Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Beka Flavour. Msanii huyu wa Bongo Flava ameweza siku ya leo ametoa taarifa kwamba amepata ajali ya gari alipokuwa akitokea studio akapata ajali ya gari, lakini sasa Juma Lokole kakataa kata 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 kata. Yaani unaposikia kwamba mwenyekiti wa kata amekataa katakata miti ya kata, ndo hapa sasa Juma Lokole amekataa. Beka Flavour hajapata ajali, amempinga na kusema kwamba anatafuta kiki aweze kutoa ngoma. Na Juma Lokole anasema kwamba siku hizi wasanii wa Tanzania wanategemea kiki sana, kwa bila kiki mambo huwa yaendi. Kwa hiyo kiki ni mbele kuliko kazi. Yaani wanaamini kwamba nikitengeneza kiki ndo nikatoa ngoma itafika mbali, lakini unaweza ukafanya tu kazi yako vizuri bila kiki na ngoma ikafika mbali. Sasa Juma Lokole, hata kama tunasemaga siku zote hapa kwamba hata siku hizi kama jinsi wasanii mnavyoishi maisha yenu ya kufake maisha, mtakuwa mnapata matatizo makubwa, alafu watu wanashindwa kuwasaidia kwa sababu ya kiki zenu za kipuzi. Vitu vingi ambavyo vina maana, unakuwa unatengeneza story ambayo ni ya uongo hivi na hivi na hivi ili kuaminisha watu kwamba mambo yako hivi, kumbe hayako hivyo. Unajua zile inakuwa sio ushikaji. Yeye Beka Flavour kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika hivi, aliweza kuposti na kusema kwamba wakati natoka studio usiku huu, maanake siku ya jana, nimepata ajali cha ajabu sana, yani hata sijui ilikuwaje, ghafla tu nimejikuta hapo, kikubwa nimetoka mzima kabisa. Akaweka emoji ya kushukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ni mkubwa sana, nimetoka mzima kabisa. Juma Lokole akaja akachukua hizo picha na akaposti akasema kwamba, akacheka kwanza, akacheka sana, akacheka mno, akasema kwamba toa tu wimbo kaka Beka, Beka toa tu wimbo, hakuna ajali hapo. Yaani hapo hakuna ajali. Ni issue kubwa ni kwamba nyie mnatengeneza kiki muweze kutoa nyimbo. Hakuna ajali hapa. Macho yangu yananiambia, huyu ni Juma Lokole jamaa anasema, macho yangu yananiambia hii gari mbona kama haijawahi toka hapo siku nyingi, mbona imejaa vumbi? Hilo vumbi limetoka wapi? Vumbi hilo ambalo linaonekana limetoka wapi? Anasema kwamba na kama ajali mbona kibampa cha chini kimemeguka, haikuwa hata haja ya kutupostia kiukweli. Nimechoka. Haya, pole sana, lakini nimechoka sana, ila pole bana aisee. Lakini hakukuwa na umuhimu wowote wa kutupostia. Ukiangalia gari limejaa vumbi, by the way, vumbi vumbi sana, vumbi sana. Lina vumbi, labda ameanguka si wapi, lakini anavyodai kwamba hajaumia sana kivile. Sasa hiyo vumbi limetoka wapi? Kwa hiyo itakuwa kweli ni kiki za watu wa mjini. Wasanii wa siku hizi wanategemea sana kiki kuweza kutrendi, wanategemea kiki aweze kuongelewa, atengeneze story aweze kuongelewa, inakuwa sio shikaji. Sometimes mtakuja mtakosa misaada kwa sababu ya kiki zenu hizi ambazo zina maana. Unakuta umepata kweli ajali, lakini kwa sababu wasanii wengi wanafanya mambo kiki, wanatafuta attention, watu wanashindwa concentrate, wanajua kwamba ni kiki tu, mtu ananigwa kwa anataka kuuawa, ni kiki tu huyo, hamna kitu chochote. Umeona? Kwa hiyo yamezidi sana. Itakuwa sometimes mwe mnaongea vitu vya ukweli, vitu ambavyo hata mashabiki zenu wanakuwa naamini kwamba huyu jamaa kapata tatizo tumsaidie, lakini sio mnaendekeza kiki badala ya kazi. Kuna wasanii ambao wanafanya kazi bila kiki, kina Mbosso, kina Zuchu, anafanya kazi bila kiki. Unaona mtu anafanya kazi yake natoka, atengeneze attention yoyote kwa ajili ya ili kuandaa kutoa ngoma yake. Ataweka tu Insta story yake au Instagram yake, atapost, atasema kwamba jamani, ngoma inakuja, vitu kama vile, anawaandaa watu. Lakini nyie hadi kiki hizi jamani, mara ajali, mara nimekufa, nimeungua moto, mtakosa mashabiki kwa sababu ya vitu vya kawaida sana. Wasa kwamba kapata ajali alafu Said Mila au Said Mila zimefungwa. Jamani, ya mambo haya. Wasa kwamba kapata ajali ya vumbi labda. Wasa kwamba kapata ajali na hajui katokaje. Ra R R H na zinasumbua sana watu. Kapata ajali na hajui katokaje. R R H na zinasumbua sana watu. Wasa kwamba ajali gani jamani? Ajali gani tena hiyo? Wasa kwamba anatuona wajinga sana sie sio? Wasa kwamba muziki ni mgumu jamani. Kwa anaamua kusingizia amekufa kabisa, yani amepata ajali ili aweze kutoa ngoma. Wasa kwamba nimecheka eti haya pole. Wanasema kwamba na gari lina vumbi tena vumbi la Kongo linasubiri, unaweza kutembea msanii gari vumbi kweli?
Hapo gari limekaa siku nyingi, asitufanye sisi ni wajinga. Anatafuta tu attention iweze kutoa nyimbo. Hapo hakuna cha ajali wala nini. Wasema ajali gani huko uchochoroni? Gari limepaki mavumbini, mavumbi kibao. Inaonekana kabisa ni la siku nyingi liko hapo. Alafu natuambia tumepata ajali wapi na wapi. Wasema kwamba ajali gani? Okay, nimerudia sasa kagari kenyewe, kigari chenyewe cha shangaza kusikia ilikuwa kwenye ajali, kagari kenyewe cha shangaa kusikia ilikuwa ni kwenye ajali yetu. Kitu kikubwa kimekuwa kikipiga ni vumbi tu. Da. Basi kama anafanya hivi na bado nyota imegoma, lakini jamani ya maisha haya na kutengeneza kiki zote na attention, mambo yamegoma. Basi kama ajali ya kutokosha gari lake, ajali gani? Ila wasanii wetu jamani, pasua kichwa jamani. Wanatengeneza kiki waongelee maskini, hawana pesa, hali ni ngumu, mziki ni mgumu. Kwa hiyo inabidi tuwatafute namna ya kuweza kutrend, kuongelewa na watu. Poleni sana mnaopitia magumu wasanii wenzetu, mnateseka sana, hali sio hali. Hale jaka sawa. Wanasema kwamba limenikera kweli na haitapita kweli, vitu vingine vya ajabu hata kwa kiki havifai. Okay? Wanasema kwamba anajiombea ajali huyu, mwache upuzi. Anajiombea ajali, atapata ajali aanze kulalamika baadaye kwamba amerogwa, kumbe ni yeye mwenyewe alikuwa ameshaiomba ajali siku nyingi sana. Wasema gari yenyewe vumbi tupu. Wasema kwamba anajiombea ajali, mwacheni tu. Wasema kwamba kwa simulizi tamu za kunyanduana, follow page yetu. Hata watu ambao wanapenda mambo ya ajabu sana, mawakala hawa, kwamba kwa simulizi tamu za mapenzi follow page yetu, utajikutia mambo, utayakuta mambo mazuri na mazito zaidi. Wanasema kwamba gari yenyewe ni vumbi. Wanasema kwamba kama ni kiki ya kutoa wimbo basi wabongo mmeshindikana. Yaani kama ni kiki kweli Beka ameamua kutengeneza kiki, basi wabongo mmeshindikana. Vitu vingine havihitaji kiki. Huwezi kujiombea ajali jamani, sio poa, haipendezi kabisa, wala mimi sijapenda, sijafurahishwa na hiki kitendo. Wanasema kabisa gari limejaa vumbi, nasubiri ngoma ya mihadarati. Wanasema kiki zingine bwana za kipuzi sana. Wanasema shida inaanzia hapa. Alipoonyesha ni issue ndogo sana na kutumia kauli nyepesi eti kaajali umeyataka mwenyewe, mpuzi wewe. Unatuletea kiki za kijinga. Sisi tumesoma, sisi tunajua, tuko understand. Usituchukulie poa, se tumekukataa, ni uongo juu ya uongo. Unasema kwamba ataona, atatoa ngoma afu itabuma na kiki zake za kijinga, kiki za kipuzi. Sisi tunawatazama tu, yetu macho. Mtaishia baba nyewe wasanii. Hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako sasa, lakini kama ndio mara ya kwanza kutembea channel yetu ya 2gether Online, usisahau kusubscribe, kuchekesha na kupata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati.